Weekend hii tunaianza na nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo, kipindi ambacho kinakujia kila siku, unapata updates muhimu za kimichezo ya Tanzania na nje ya Tanzania. Leo niko na mchambuzi wetu ambaye tumekuwa naye kila siku, anatupa utabiri unatoka na mwingine unakataa, Martin Mwakiposa. Jana Azam amekukataa.
Faisal amenikataa, sio Azam.
Kwa nini unamtupia lawama Faisal?
Si ndio ile kosa ile penalty?
Leo tutaangazia mechi ambazo zitachezwa ambapo Young Africans anakaribishwa kwa Mwanza na Pamba Jiji, lakini pia Tabora United anakutana na Dodoma Jiji. Mapokezi ya Young Africans yalikuwa ni makubwa sana pale Mwanza. Unahisi hii inaashiria nini kwa Young Africans wenyewe?
Kinachoendelea au kinachoashiria ni kitu kimoja, ukubwa wa Yanga.
Na Pamba, kwa nini wasingeipokea sana timu yao? Wale watu ambao huwa wanazisponsor hizi timu zinapokutana na timu kubwa tayari wameshapeleka advance.
Inawezekana hiyo ikawa sababu mojawapo ya kuifanya mechi kuwa ngumu. Naiona mechi kuwa ngumu kwa sababu Pamba amekuwa katika kiwango bora sana msimu huu. Mwalimu Minzi toka amechukua Pamba, kuna namna vile ambavyo amejaribu kuibadilisha kwa kiasi kikubwa sana.
Tunamwona mkuu wa mkoa jana amejitoa. Yeye amesema kwenye mechi hii hahusiani kabisa na masuala ya motisha. Amejikataa kwa nini? Wakati tukiangalia mechi nyingi karibia zote yeye amekuwa bega kwa bega na Pamba. Kwa nini leo amejikataa?
Iko wazi ni mshabiki wa Yanga.
Yanga tunaipelekaje uwanjani leo technically? Young Africans imekuwa na mfululizo wa matokeo mazuri. Tangu ilipotoa sare na JKT Tanzania imekuwa na mfululizo wa 6-5. Sidhani kama kuna matokeo yamepungua zaidi ya hapo. Kwenye utabiri wako leo Martin Mwakiposa, tunaanza kuangazia mechi za leo ambapo mechi kubwa Pamba anamkaribisha Young Africans. Unampa nani matokeo?
Hii inaona ina GG leo.
Sio Pamba wala Yanga ambaye atakuwa na matokeo.
Hii ina GG.
Sawa. Tuangazie mechi ya Tabora na Dodoma Jiji.
Tabora na Dodoma Jiji, na hapa Tabora.
Unapa Tabora. Mazima hamna story.
Hamna.
Sawa.